Leta mioyo yetu na agano takatifu Masia, maana peke yako unastahili. Na hatua kama na hii, acha utawale mtumishi wako, umutumie kwa chombo kinachofaa Bwana kuneemisha makusudi yako siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, nafungia kazi kila nguzo na wingu ya giza katika jina la Yesu Kristo Masia kwa mwema. Acha kila sikio Bwana liwekwe wazi kwa neema ya baraka za mbingu na mabadiliko ya kiroho na kimwili. Amina.
Amen.
Shangilia Bwana, shangilia mfalme wa wafalme.
Amen.
Haleluya.
You help me with this microphone, it is low. Hallelujah.
Saidia mikrofoni iko chini kidogo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living Jesus.
Bwana asifiwe.
It's my privilege to come again.
Ni kwa neema na kibali tuko pamoja.
I'm proud of being Bethel End Time Gospel Ministry member.
Na
I'm proud of being Bethel End Time Gospel Ministry member.
nina fiere wala sifa za kuwa mtoto na mwanamemba wa Beteli.
It's a privilege
Iko neema,
that in Bethel End Time Gospel Ministries, we listen often, or we often listen to the Word of God, which is solid food.
tunakuwa na neema kwamba katika Beteli hii tunapokea chakula ambayo iko ngumu tena nzuri.
So today I want to share with you some clear points. They are prophetic points.
Leo ninaenda kuchangia pamoja nanyi mambo machache ambayo yanapambanua nguzo fulani yanayokuja ama ya unabii.
We are going to read only two chapters, then I summarize the message.
Tutasoma tu shairi mbili kisha nafanya ujumla ya maneno
We are going to read from the book of First Kings, chapter 19.
katika Wafalme wa Kwanza 17,
Chapter 19.
19.
Yes, First Kings, chapter 19.
Wafalme wa Kwanza 19.
The whole chapter I'm going to read it through. After he's going to read through in Kiswahili.
Taisoma katika Kiswahili.
Then we are going to later read the book of Isaiah, chapter 38, verse 1 to 5 only. Then we close and we talk what God has put in your heart.
Tasoma Isaya
Yes. Isaiah 38,
38 1 mpaka 5, na kisha baadaye tutatembea katika message yetu.
verse 1 to 5. Because it is prophetic message I want to share with you.
Ninataka kuwapatia hii, kuchangia hii ujumbe ya kinabii.
And this message is not only for you, but also for others.
Iko ujumbe haiko tu ya hapa na kwa wengine pia.
The theme message is about
Kichwa ya neno inasema hivi:
when you are tired of serving the Lord,
wakati umechoka kumtumikia Mungu,
God will bring a dangerous substitute better than you.
wakati unapochoka kumtumikia Mungu, Mungu ataleta mwakilishi mwingine mzuri tena zaidi kuliko wewe.
So never be proud of saying that you are an island. There is no man who is an island.
Usikuwe na sifa ya kujiona kama mimi niko kipekee, mimi najitosha.
The moment you depart from the church and you have been valuable,
Wakati unatoka kanisani na ulikuwa na heshima,
and you say, let me leave this church so that they will miss me, and I'm the only one, I'm the only giant in that church. Without me, the church can't move on. The moment you think, oh, you have such kind of attitude, you are deceiving yourself, you are about to die soon.
wakati unasikia kama ukitoka mkanisa wewe sababu yako mambo yote yataharibika, ukiona kwamba pasipo wewe hakuna kitu kitaondeka, kumbe ujumbe ni kwamba unapotoka kanisani na kufikiria hivyo, mauti yako wala maangamio yako inakuwa mbele.
Because you may take long
Unaweza kuchukua muda
the moment you are serving the Lord and you are faithful to God.
wakati unatumikia Mungu na uko mwaminifu kwa Mungu, itakamata muda.
If you are just tired because you have been genuine, And it is your time to depart,
Kama utakuwa umechoka na ulikuwa mwaminifu, na ikifika muda wako wa kutoka, Mungu atakuinua.
God will promote you. Your death or your departure will be glorious in God's sight.
Kutoka yako itakuwa ya utukufu kwa macho ya Mungu, juu muda wa Bwana ilikuwa imefika na ulikuwa mwaminifu katika hatua zako mahali ulikuwa unasimama.
But still, God will bring later the person who is better than you, so that you will learn a lesson that you are not the only one. God still has more.
Hata ikiwa vile Mungu ataleta mtu mwingine kwa nafasi yako ambaye atafanya hatua na kazi, ili pia utafunzwa kama haikukuwa kwa ajili yako, ndio kazi ya Mungu inaweza kuwekwa misingi.
So in summary, tell your neighbor that God still has more ministers who are not yet in this place or on this place.
Katika ufupi, ambia jirani yako Mungu anao hesabu ya wengi watumishi wake anaowakusudia kwa ajili ya agano ya kazi yake, ambao wengine hata hawayakuwa hapa lakini wako tayari.
Therefore, be ready not to serve the Lord anyhow.
Sababu ya hiyo ukuwe tayari, usimtumikie Mungu jinsi vile unavyotaka na kujisikia.
God still has more substitutes.
Mungu angali na mabaki wanaweza kukamata fasi fulani na kuiendeleza vizuri.
So I've introduced myself. I'm Didier.
Nimejitambulisha kama Didier.
This is my pastor, Caleb, together with Mama Rebecca.
Huyu ndiye mchungaji wangu Pastor Caleb pamoja na Mama Rebecca.
I'm a member.
Niko mwanamemba,
I'm introducing myself to the new people who have just come.
ninajipambanua na kujijulisha kwa wageni wapya ambao wangali wanakuja.
Even on social media, I've introduced myself that I'm in Bethel End Time Gospel. Actually, Bethel End Time Gospel Ministry is now known even on social media.
Hata kurezo sosio ninajitambulisha kama mimi ni mwanamemba wa Beteli, na sababu ya hii kila ninaposema na shuhudia Beteli, na hivi imejulikana pia kwa mimi nakuwa nimepita.
So it is not easy to partake of the blessings of the anointing you don't value or you don't honor.
Haiko kwepesi uchangie mafuta wala upako ya baraka kwenye uko kama hauheshimie ile mafuta.
The moment, wherever you may be,
Mahali pote unaweza kuwa,
when you don't value the church you belong to,
kama hauwezi kuthamini kanisa yenye unakuwa ndani,
no matter how many big churches you can go into, you never be blessed unless you first value the one of your local church.
hata uende katika makanisa kubwa za gharama gani, hauwezi kubarikiwa kama hauwezi kuthamini neema ya mafuta ya kanisa yako ya mahali kwenye unakusanyikia.
I hope you are getting my point.
Nafikiri tuko pamoja katika lengo.
Anyway, I may go to minister to different churches where they have more number of people than we have. They value me and they also value the source where I come from.
Ni kusema kwamba na hata ninaenda katika makanisa kubwa kubwa, wanaweza kuwa na hesabu ya watu zaidi ya kanisa yetu, wananiheshimu, na kwa kuniheshimu wanaheshimu mafuta ya mahali mimi natoka. Shangilia Bwana Kaboko.
Praise be to Jesus. That is why some ministers have ever admired to come and pray from this place.
Hallelujah.
Not because not because we are in a big church, because they value the grace which is in Bethel. They desire to know, Didier as a missionary, where does he belong? Why is he proud of Bethel? We want to know Bethel. That's why some ministers have come just wanted to know also Bethel, where he fellowship from. Because there are many churches which have refused to have fellowship with because I'm not comfortable. I told them that I'm comfortable in Bethel and I value the grace upon Pastor Caleb. So it is the grace you have to value and partake of the blessings of the outsiders.
Sababu ya hiyo kuna watu wengi wanakuja watumishi na wengine kukusanyikia hapa, wakikuja kuangalia mahali pale aseme DJ nakusanyikia, DJ ni missionnaire. Sasa ile kanisa iko ndani missionnaire, twende tuangalie na sia pale ni wapi, hatua zenye ziko pale vile. Inalomba kukuwa makini na kujua kusamini mahali kwenye uko, kisha baadaye neema ile itatembea pamoja na wewe.
There are some people who say, how much do they pay you?
To be in that church. Why can't you come to our church and we shall be paying you? Then he says, they don't pay me. I value the grace.
Wengine wanasema pale wanakulipa ngapi?
Because God is paying.
Tungelitamani kuya huko na sisi tutakulipia kila kitu ni kila kile. Anasema pale hawanilipe chochote, lakini nasamini tu neema ya mafuta inasimama pale.
So, you have to value the grace more than the financial breakthroughs.
Unapaswa kuthamini neema zaidi ya pesa ambayo ni makaratasi za kufanya chochote.
Because many ministries are being destroyed because of love of money.
Watumishi wengi wamepondekana na wameharibika sababu ya upendo ya pesa.
Jesus said in Matthew chapter 10, verse 41,
Yesu akasema katika Mathayo 10:41,
he said that if you value a prophet because he's a prophet, you partake of prophetic reward.
ukithamini nabii kwamba akiwa nabii unachangia neema ya sehemu ya faraja ya kinabii.
And if you also value or you respect a righteous person because he's righteous, you partake of the righteous reward or righteousness reward.
Ukithamini mwenye haki, sababu ya kumthamini mwenye haki, utapata neema ya kuchangia sehemu ya haki ambayo iko pamoja naye.
Hallelujah. It is easy to experience a breakthrough in Bethel the moment you value even the altar of this Bethel. When you don't value it, you never partake of its blessings. You think maybe you are a cursed person in Bethel.
Ni kwepesi katika Beteli wakati unathamini nguzo ya neema ya madhabahu, itakuwa na urahisi sana upokee kwa neema ya baraka ziko ndani. Na usipojua ile siri ya kuthamini neema inakuwa kwa madhabahu, unaweza kujikutana mambo yote yanachanganyikiwa na yanakosa msimamo na kuwaza kama kosa umelaaniwa.
There are many people who say maybe here in Bethel we are witches. We are not witches.
Wengine wanaweza Samuel hapa ni walozi. Hatuko ulozi wala kuna uchawi tunagusa.
Actually, those who say we are witches are the witches themselves.
Wale wanaosema aseme labda tu wachawi, wao ndio wachawi juu wanakuwa na siri wanasimama hapo.
Because the moment you come to church because you desire financial breakthrough, because you desire visa, because you want marriage, because you want this, you are not interested in God. You are like a prostitute who is looking for people to sleep with. So you are doing nonsense, and you say, when you experience curses because you haven't valued the grace or the altar, you end up being disappointed and you say, maybe here there are witches. Wow, there's no witch.
Wakati unakuwa umefika kwa Bwana kuliko kumtumikia na umewekwa huru, wengine unakuya kutumika, iko natumika juu apate visa, juu apate ndoa, juu apate chochote wala hiki na kile. Kisha wakati mtu anavunjika moyo, sana anavunjika moyo, aseme iko samle muko balozi wananifungaka.
There's nothing wrong with Bethel itself. You are the one who had the wrong mindset because your attitude towards God is in relation to the begging. You are not interested in having a relationship with Jesus Christ, with God, who operates even in Bethel, End Time Gospel Ministry, the creator of the universe.
Hakuna chukizo pamoja na Beteli kipekee, isipokuwa tu chukizo inakuwa pamoja na wewe kulingana na mlengo ya mafikara yako yenye inakuwa tofauti na mwelekeo na makusudi ya Mungu, kwamba ungelihitajika kutengeneza uhusiano yako na Mungu, kisha uhusiano itakupatia kibali ya kujibu kwa vingine vyote. Shangilia Bwana kama tuko pamoja. Shangilia Bwana kama tuko pamoja. Haleluya.
Recently, I watched a small video from YouTube. It was a small clip.
Nimetazama hapa juzi ku YouTube kaklipe kadogo.
Small, actually, God has reminded me of this.
Mungu amenikumbusha hii.
It was spoken by the former minister, global minister, Billy Graham, who passed away 2018.
Ilikuwa nazungumzia juu ya Billy Graham, yule mtumishi wa mataifa aliyokufa 18.
Actually, this guy was the one speaking, actually.
Na yeye alikuwa anazungumza katika ile clip.
He was speaking to the members, to the people who are in the congregation in Kenya.
Alikuwa anazungumza kwa watu wako katika mkutano.
He told them there is no perfect church in this world wherever you may go to attend from.
Alikuwa anasema Hakuna kanisa iliyo takatifu mahali pote unaweza enda kutafuta kwenda kusabikia.
Because if you find a perfect church, the moment you join it, it becomes imperfect. Because you join it when you are imperfect. So it becomes imperfect. So we are in the process of being perfected.
Akasema ukienda kutafuta kanisa yako takatifu njoo uingie ndani. Wakati wewe utaenda kuingia male kanisa juu uliwaza takatifu, wewe ulikuya hauko mtakatifu. So naingia ndani inakuwa uchafu.
So the moment you start blaming people, maybe this church is wrong, there's something wrong with you because you are also wrong. Because you have, it's your attitude. Because the moment you enter, it becomes imperfect because of you who is still sick, who needs perfection.
Ni kusema hivi, wakati unakuwa na ile akili na uko naenda kwa hiyo kanisa, so naingia ndani ile kanisa inakuwa uchafu. Sababu ya wewe ulikuya na uko na uchafu. Unapofika mule vile utaanza njoo kuangalia watu na kuangalia unakutafuta huyu na yule, kuna namna yake ya kusimama.
This is why Bethel End Time Gospel Ministry, as a building and as the congregation or the members, nothing wrong with it. We are the ones who make it wrong. And we bewitch ourselves.
Sababu ya hiyo kanisa kama jengo na kanisa kama kusanyiko haina problem, lakini ni sisi wanadamu, sababu ya akili yetu mbaya yenye kuharibika, ndio tunaweza kuwa na ubaya yenye ikaleta uharibifu.
Amen. Therefore, change your attitude. Pastor has ever thought about attitude, your mindset, mtazamo wako kabisa.
Sababu ya hiyo mubadilishe mtazamo wako, maana mchungaji ashafundisha juu ya mtazamo. Mtazamo yako ikiharibika, mambo mengine utaanza kuona kama yameharibika, kumbe wewe ndio umeharibika.
So therefore, change the position. If you've been in the darkness, change, come into light, so that your mindset will be cleansed and renewed. In Jesus' name.
Sababu ya hiyo badilisha mtazamo yako. Kama ulikuwa ndani ya giza, utoke kwa ile position, uingie katika nuru, na humu katika nuru akili yako itakuwa na utazamo mpya na mabadiliko itafuatilia.
Even if Bethel members would be full of homosexual people, you become like a Lot
Hata kama ungelihukumu kanisa wala kuionea ubaya kama vile walikuwa wa homosexual, ungelikuwa kama vile Lot.
in Sodom and Gomorrah.
Lot, Sodoma na Gomora ilikuwa inayala wote wa homosexual na washarati ya namna yote.
But he still had two virgin daughters, undefiled.
Lakini katika Sodoma kulikuwa kungiliwa bikira mawili watoto yake.
Imagine a man who kept his daughters in sexual purity in the midst of homosexuality, of in sexual immorality.
Kumbuka
He kept his daughters sexually pure in the midst of sexual immorality.
mwanaume ambaye aliweza kuchunga watoto wake msika katika ubikira mwinchi ambayo imetawaliwa na homosexuality, ni kwamba usharati ya kawaida ilikuwa ishamalizika na kuvuma zaidi, ndio wanaingia kwa homosexuality.
When they departed from Sodom and Gomorrah, that's when they defiled themselves by making their father Lot to drink of the wine so that they can defile themselves through their dad. That's why they very well knew that the dad can't support the nonsense. It means he is the one who's keeping them from having sexual immoral lifestyles.
Walipotoka Sodoma na kuokolewa na Mungu, ndipo hapo sasa walianza kuingia katika chukizo la uharibifu, wakanywesha baba yao pombe. Katika kumnywesha pombe wakaingia katika usharati wala tendo ya ndoa na baba yao. Ni kumaanisha kwamba inaonekana baba yao ndio alikuwa anawachunga katika hali ya utakatifu pamoja na Mungu, na ndio maana ilionekana amleweshe juu angeliweza kubali yale matendo ya machukizo.
Yes. So you see why you can be a pillar of helping others to stand.
Unaona sababu gani unaweza kuwa nguzo ya kusaidia wengine waweze kusimama imara katika wokovu wao?
Even in the midst of many fallings or many fallen people who are doing nonsense.
Hata katikati ya wengi wako wanaanguka, wanatoka maneno ya Mungu, hata katikati ya wageni wamechanganyikiwa, msimamo yako pekee Weza kuwa nguzo ya kuvutia uwepo wa Mungu na wengine kusimama.
The attitude, hallelujah, the attitude of Lot in Sodom and Gomorrah was saying that though I can't change Sodom and Gomorrah, at least my family can be godly and they learn from me.
Shangilia Bwana.
They stay godly and holy in Jesus' name.
Kusudi la Loti katika Sodoma na Gomora, alitambua ya kwamba hata hawezi kubadilisha machafuko ya watu wa Gomora na Sodoma, lakini peke yangu mimi na familia yangu nijikaze kubaki katika misingi ya uaminifu, neema inaweza kunikutana wakati yote.
So they respected their God in Sodom and Gomorrah. That's why they partook of the security of sexual purity when they are in sexual immoral environment.
Walibaki katika Sodoma wakiheshimu Mungu wa baba yao, na sababu ya hiyo katika machafuko ya Sodoma na Gomora katika ugeni ikawapatia neema ya kuchunga utakaso ya miili yao mbali na machafuko ya usharati na uzinifu.
If when they survived, after when they survived Sodom and Gomorrah, in the place where security is more than the security they had, that's when they changed their attitudes. They also desired to confuse their dad with wine. This is wine is forbidden. So that they changed their attitude. They had to agree. They had the same mindset, the young ladies. And they had to change the attitude. They changed from the light side into the dark side. That's why they did the nonsense. It's in the matter of the position where you are.
Mahali walipotoka kuokolewa kutoka maangamizo, wanafika mahali kunakuwa usalama, na katika mahali pale wakakuwa na kuingiliwa na mabadilisho ya mtazamo. Katika mabadilisho hiyo utaangalia hatua yako unapobadilishwa hatua, ukibadilisha neema ambayo kuweye utaingiliwa na kuvamiwa. Wahusika hao wakaingiliwa na kuvamiwa sababu walipoteza ile neema ndani yao, na wakasababisha baba yao kulewa na wakafanya nao zinaa.
And in that period, their dad was almost tired because of the age.
Na katika wakati baba yao alikuwa amekomaa, amechoka sababu ya miaka,
So they took an advantage of him.
wakapata mlango ya madhaifu kwa ajili yake.
The moment you are tired of serving the Lord, the devil may take an advantage of you. Not that one.
Kumbuka hii, wakati utakapokuwa umechoka na kutumikia Mungu, umeingiliwa na minanichokeshi, shetani atapata mlango sababu ya ile akili ya giza yenye imepata nafasi na wewe ndani yako.
This is why even Moses, when he got tired, he started abusing the flock he was leading, and God said, let me bring a substitute of Joshua.
Ndio maana Musa wakati alikuwa amechoka na kondoo zenye alikuwa anaongoza kama taifa la Bwana, na sababu ya hiyo akaanza kuziambia na kuzipapula na kufanya kila kitu. Mchoko ikakuwa ndani yake mwingi kiasi yenye Mungu akaona kwamba inalomba Mungu alete mwingine atakayemsaidia.
This is why Joshua,
Sababu ya hiyo Yoshua
during his regime,
katika wakati ya utawala wake,
Israelites were not rebellious as they were during Moses' time.
wana Israeli hawakuweza tena kusimama katika maasi kama vile ilivyokuwa mbele.
After the departure of Joshua, that's when the whole Israelites fell away. But during Joshua's time, they became godly, more godly than they were during Moses' time. It means Joshua's grace doubled Moses' grace. That's why he sustained them in his lifestyle purity.
Katika neema hiyo, wakati Yoshua anaingia akachunga mstari ya neema yake, ikasababisha hao watoto wenye wanakuwa mbele yake waweze kuchunga mstari, waweze kusimama katika ujasiri zaidi ya mbele.
This is why Joshua's time, when you read Joshua chapter 24, the last chapter, the Bible says the Israelites feared God during Joshua's time. And when he departed, he died. That's when Israel went back to the false gods.
Wakati Israeli Yoshua alikuwa ametembea nao vile, watoto hawakuwa na woga zaidi. Kisha alipotoka njoo tena Israeli karudia tena Machafuko.
It means Joshua's grace to stand influenced his family first, then to the flock he was leading. He became a role model of standing for God and for God's glory.
Inamaanisha Yoshua kusimama kwake, alianza kwanza kusimama na kwa mfano yeye na familia yake, kisha baadaye ikaenda katika taifa.
It means if Pastor Caleb in his family
Inamaanisha kwamba mchungaji Caleb familia yake
trains his subjects or his wife as well as the children to live godly, he becomes a role model. He also influences all the guests that may encounter together with the church he's leading.
wakati
They can become godly unless from their free will they decide not to obey. But his lifestyle has the anointing and the grace to influence to live like him.
mchungaji anapokamata nyumba yake na mke wake na wote wanakamata msimamo mmoja, mgeni mwanaweza kuya anajiungia kwao na anaiga kwao, na kisha ile inaenda kupatia mvuvio kwa wengine hata wako mbali na mkanisa. Wakishindwa kutii, manake itakuwa maasi yao wenyewe.
Because the grace rejects you. There are people who go away because they feel uncomfortable during this kind of teachings. They become bitter to them.
Kuna watu ambao wanatoka na kwenda sababu wanaposikia mafundisho iko ya uzima na iko makali, wanaona wao hawako waleze juu mazingira inawapatia haiwaruhusie waweze kuresiste neno la Mungu.
Like Let us read these two chapters, then I summarize, because this is the very message I'm heading into. I've given you the body somehow. Then I want to conclude after reading.
Hii ndio ujumbe niko natembelea, nimewapatia nguzo yake.
Yes, chapter 19, you can read for them slowly by slowly, the whole chapter of First Kings chapter 19.
Ahabu akamwambia Yezebeli
Now I told Jezebel.
kila kitu Eliya alichokuwa amefanya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
You first finish, no problem.
Hivyo Yezebeli akamtuma mjumbe kwa Eliya kusema, hao miungu initendeye hivyo na kuzidi, kama kufikia kesho wakati kama huu sitaifanya roho yako kama mojawapo ya hao manabii. Eliya aliogopa na akakimbia kuokoa maisha yake. Alipofika Beersheba katika Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akatembea mwendo wa kutwa nzima katika jangwa. Akafika kwenye mti wa mretemu, akakaa chini yake na kuomba ili afe. Akasema, yatosha sasa, Bwana, ondosha roho yangu, kwani mimi si bora kuliko baba zangu. Kisha akajinyosha chini ya mti akalala usingizi. Mara malaika akamgusa na kumwambia, inuka na ule. Akamtazama pande zote, napo hapo karibu na kichwa chake palikuwepo mkate uliokuwa kwenye makaa ya moto na gudulia ya maji. Akakula na kunywa, kisha akajionyesha tena. Yule malaika wa Bwana akakuja tena mara ya pili, akamgusa akamwambia, inuka na ule, kwa kuwa safari ni ndefu kwako. Kwa hiyo akainuka akalala na kunywa, akala na kunywa. Ikawa ametiwa nguvu na kile chakula, akasafiri siku 40 usiku na mchana mpaka akafika Horebu, mlima wa Mungu. Huko akaingia katika pango akalala humo siku ule. Nao neno la Bwana lilikuja kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akajibu, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu mwenye nguvu zote.
Now skip to verse 13.
Yes.
Luka uende kwa mstari wa 13.
13 inasema hivi: Eliya aliposikia akafunika uso wake, akafunika kwa vazi lake, akatoka na kusimama kwenye mdomo wa pango.
Uendelee mpaka.
Kisha ile sauti ikamwambia Eliya, unafanya nini hapa? Akajibu, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu mwenye nguvu zote. Waisraeli walikataa agano lako, wanavunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, na mimi nime peke yangu niliyebaki, nao sasa wananifuata ili waniangamize. Bwana akamwambia, rudi kwa njia ulioijia uende kwenye jangwa ya Dameski. Wakati utakapofika huko, mtie Hazaeli mafuta awe mfalme wa Aramu. Pia mtie mafuta Yehu mwana wa Nimshi awe mfalme wa Israeli, na mtie Elisha mwana wa Shafati kutoka Beth-Mehola mafuta awe nabii badala yako.
Badala yako awe nabii badala yako.
Awe nabii badala yako. Yehu atamuua yeyote atakayetoroka upanga wa Hazaeli, naye Elisha atamuua yeyote atakayetoroka upanga wa Yehu. Hata sasa nimeweka akiba 6,000 wa 7,000 katika Israeli, wote ambao hawajapigia Baali magoti na wote ambao midomo yao haijasujudu. Haleluya.
Continue and finish.
Hivyo Eliya akaondoka kutoka huko na kumtaka na kumkuta Elisha mwana wa Shafati. Alikuwa akilima kwa jozi 12 za makasi, na yeye mwenyewe aliongoza ile jozi ya 12. Eliya akapita na karibu naye akamrushia vazi lake. Kisha Elisha akawaacha makasia wake akamkimbilia Eliya akamwambia, niruhusu kwa sababu baba yangu na mama yangu, halafu nifuatane nawe. Eliya akajibu, rudi zako, kwani nimekutendea nini? Basi Elisha akamwacha Eliya, naye akarudi akachukua ile jozi lake la maksai na kumwachia na kuwachinja, akaipika ile nyama kwa kutumia miti ya mira kama 10 na wakawapa watu wao wakala. Kisha akaondoka akamfuata Eliya akamtumikia. Amina.
Amen. Kisha acha tumalizie na Isaya 38, kwa maana sitaongeza ku read scriptures. Nitapenda hapa sasa tumalizie na niko na conclude musummary hapa.
Isaya 38 inasema hivi:
Yes, mstari wa kwanza mpaka after you have been reading through First King chapter 19, the whole chapter, then we are also concluding with the Isaiah 30, 38 verse 1 to 5.
katika siku hizo Isaya akaugua, naye akawa.
Hezekia.
Isaya
Mstari wa kwanza mpaka 5.
haiko pale.
Ni kweli, endelee.
Katika siku hizo Hezekia akaugua, naye akawa karibu kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi akaenda kwake Na kumwambia, hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa hautapona. Hezekia akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana, akamwomba Bwana, E Bwana, kumbuka jinsi nilivyotenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako. Naye Hezekia akalia kwa uchungu. Ndipo neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa baba yako Daudi, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako, nitakuongezea miaka 15 katika maisha yako. Amina.
Amen. Mstari wa 6 sasa.
6 nasema hivi, nami nitakuokoa wewe pamoja na mji huu mkononi mwa mfalme wa Ashuru, nitaulinda mji huu. Amina.
Amen. Now pay attention as we summarize this message.
Basi tukue makini katika ujumla ya maneno haya.
We have read the whole chapter of 1 Kings, chapter 19, verse 1 to the last verse.
Tumesoma mstari yote, shairi yote ya 19 ya Mfalme wa Kwanza.
We have also read the book of Isaiah 38, verse 1 to 5.
Tunasoma Isaya 38:1-5.
I've already told you the theme message is about be careful, there is still a substitute.
Imesema hivi, ukuwe mwangalifu, kungali mtu mwenye anaweza kuingia fasi yako.
As long as you are tired because of age or you are tired because you are no longer seeing anything moving, God still has a prophet,
Kama utakuwa umechoka sababu ya kuona kama imekufikia muda umekomala, wala umechoka juu ya mambo fulani na umechoka juu ya chochote, fanya angalisho.
a substitute. Don't worry about the substitute. God has more than 7,000.
Usiwaze, usikuwe na susi ya kuwa na manunguniko juu ya mtu mwenye anaweza kuwa kufasi yako.
Being in the church as a minister of God is your profit.
Kukua kanisani kama mtumishi ni faida lako.
So, lack of your presence is not the lack of the other members. You are the one who is just absent. Others are present.
Yes. Kutokuwa katika kanisa sawa mtumishi wa Mungu iko kihombo kwako, maana kuna wengi ambao wako na wako karibu.
So don't think that we are an island.
Usiwaze kama uko kipekee na unatosheka na kipekee.
This is a prophetic message to the choir members.
Hii ni ujumbe kwanza kwa wanakwaya.
The moment the ministers who have been playing music have failed, God has brought substitutes. This is the real proof.
Wakati wengine wenye walikuwa wanafanya kazi kama wangelichoka
The instrumentals, those who have been playing music.
wa vyombo, wakati wamekuwa wamechoka, Mungu yeye ni mwaminifu, neko na wengi na zaidi ya wengi. Wengine wako pale wakipiga vyombo
So they may even be better than the former ones who have failed, and yet for them they are not yet tired. They are still normal.
na wanaweza kuwa hata wazuri kuliko wale waliotoka, na wao wanaweza kuwa hawatachoka, maana neema ya Bwana ikiwa pamoja nao.
Once Jesus was being, after the triumphant entry, when Jesus was on the donkey entering into the Jerusalem city,
Katika wakati Yesu kuingia kwa ushindi katika Yerusalemu,
Pharisees were not pleased to see people praising Jesus and worshiping. Hosanna, Hosanna is the one who is coming in the name of the Lord. Actually, people are praising Jesus, that is Hosanna, and the Pharisees were envious of such kind of praises they are rendering to Jesus.
yes, Wafarisayo hawakuwa na furaha kuona vile Yesu iko anashangiliwa na nashukuriwa kwa kuingia kwake katika Yerusalema. Wengine walikuwa wanaweza kufurahi, lakini Wafarisayo
We are not pleased with the worship or the praises towards Jesus.
Hatufurahie, hawakuwa wanafurahia sifa na utukufu ya Yesu Kristo.
They were not pleased. Then they approached Jesus majestically, confidently in their pride. They said, Jesus, stop these guys. They are worshiping you. You don't deserve this worship. Tell them to stop praising you.
Wakamwambia Yesu, hawa watu wanafanya kelele, wako na kusifu, wanafanya kelele hii, hawastahili kufanya vile.
Tell them to stop.
Waambie wanyamaze.
Jesus told the clear answer I want to interpret in the supernatural realm. Pay attention to this message.
Akawapatia jibu ambayo mimi nataka kutafsiri sasa hii. Msikie vizuri.
Jesus told the Pharisees,
Yesu akaambia Mafarisayo,
if I stop these human beings
nikizuiza hawa wanadamu kunisifu,
to worship and praise me because I qualify the worship, they have recognized whom they are worshiping.
nikiwazuiza kunisifu na kuniabudu, maana wametambua kama sifa na maabudu ni haki yangu inanifaa.
He told them that if I stop them,
Nikiwazuiza,
God will turn these stones into children of Abraham and they will worship me even if these ones are hindered.
Mungu atageuza hata mawe haya yaweze kugeuka kumletea Mungu sifa na heshima.
They will turn into children of Abraham.
Watageuzwa kuwa watoto wa Ibrahimu.
It means they will be dangerous substitutes.
Watakuwa wabadilishao, watakuwa shujaa zaidi ya moto iliyokuwa.
So your failure to worship and praise the Lord,
Kushindwa kwako kumsifu na kumwabudu Mungu
it will grant the chances the non-living things to receive life so that they can do what you have failed to do.
itapatia watu ambao walikuwa wana neema bahati ya kusogea na kufanya makubwa ambayo ulikuwa huwezi kufikiria kuyafanya.
That's why you have the life of God and the Spirit of God, which wants you to worship God. And when you fail because of rebellion, God will use the prostitutes. This is the interpretation. People without the life of God. God will use the prostitutes, will use the mad people, will use the donkeys to worship, to substitute you with the best voices.
Uko na roho ya Mungu na neema ya Mungu, wakati unashindwa kumsifu na kumwabudu Mungu atatumikisha toa malaya ambao wanakuwa vyombo visivyofaa na kuwapatia neema, na kisha watakaposimama wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo mwanadamu angelikuwa hajafanya jambo.
Therefore, never look down on people who are not active. These are the 70,000 who look to be dormant in the presence of Elijah. Then he said, I'm the only one left, as if the seven were not around. Elijah had the only one. He was the only one who had the zeal to show who God is. Others were afraid. They were like stones. Then Elijah said, I'm the only one.
Yes.
There is no other prophet. He killed all the seven prophets. God said, I will raise them up as long as you depart.
Eliya alikuwa mtu pekee alikuwa anaweza kusimama kwa kutetea na kushuhudia utukufu wa Bwana.
He had that zeal for the Lord, passion for serving the Lord.
Alikuwa na ile ujasiri wa kutumikia Bwana.
So his zeal, his desire was quenched by Jezebel.
Sababu ya hiyo nguvu yake na ujasiri ikanyanyaswa na Yezebeli.
He started crying to God, I'm tired of serving you. I better die than living because I don't want to die in the hands of Jezebel.
Akaanza kumwambia Mungu, nimechoka kukutumikia, nimechoka maana nimekuwa mwisho, sitaki nikufe katika mikono ya Yezebeli.
And Lord, remember, I'm the only one who is remaining. Other prophets have been killed. I'm the only one remaining. He was not proud. He was afraid. He thought he's the only one. But he was.
Kwa hatua ya Eliya hakukuwa na sifa wala kiburi, lakini alikuwa na woga, akitaka kugomboa maisha yake aiogopeshe, aiokoe kwa namna ya kulomba kifo.
So God said, you have been jealous for my glory, and you have desired to glorify me where seven were dormant like dead people. So let me promote you. I will not kill you. I will take you to heaven, but I will first make sure that you prepare the substitute who will operate in a double portion of the anointing, who will operate better than you have been operating. That is Elisha.
Yesu yu sababu Eliya kuchoka kwake haikutokana na kiburi, lakini ilitokana na uoga.
Sababu ya kunyanyaswa na mamlaka ya Yezebeli, alafu akalomba akufe. Mungu alipotazama ile hatua, Mungu akampatia promotion, na ile promotion Mungu alipotazama kuna 7,000 ambao walikuwa wangali wanatulia, walikuwa wangali wanalala, walikuwa wayaonekana. Ikawa kwamba Mungu akaruhusu huyu aweze kuenenda ili kwamba Mungu asisimue wale 7,000 ambao wala mmoja mataweza kufaa. Na njoo Elisha akasimama.
So he told, actually Elisha did not pray to become a prophet. God told Elijah, Elisha is going to become a prophet because of your substitution, because you are tired, you are afraid. So since you are afraid, let me raise up a person who will be your substitute, but prepare him. He has to partake of the mantle of that kind of passion for me. Not to become like the 7,000 who are dormant. I want the substitute to be more active than you are. That is Elisha. God anoint him.
Mungu anampea Eliya, maana umeogopa na sababu ya boga hii, ninakwambia huyu ambaye ninamleta hata kwa miongoni mwa wale saba wanaolala. Na Elisha hakulomba kuwa nabii, hakutarajia wala chochote, lakini Mungu ndio anayejua watu wake, akamwambia utaenda kumwandaa mtu ambaye ataweza kusimama pahali pako, na sababu ya hiyo mafuta sehemu mbili itawekwa juu ya Elisha, na sababu ya hiyo neema kubwa itaonekana.
Elijah could not believe that there would be a better prophet than him. And yet God said, let me show you that I'm the one who empowers the people.
Eliya hakuliamini na kuamini kwamba kunaweza kuwa mtu mwingine anaweza kufanya vizuri kama na yeye. Sababu ya hiyo Mungu ambaye anayejua akamwambia, acha nikuoneshe kama neema tu ingali mahali heshima inakuwa.
Hallelujah.
Amina.
The passion to serve the Lord,
Sehemu ya kumtumikia Bwana.
you should always desire better men of God, ministers of God to come in the church, not be envious of them.
Sababu ya hiyo italomba watu sehemu ya kutumikia Mungu ukwe na furahia kuona wengine watumishi wanakuya kanisani, kuona vingine vyombo vinakuya kanisani, itasaidia neema kudhibitiwa.
Don't be envious of the people who are better than you in the ministry. Instead, befriend them. At least partake of the blessing instead of fighting them.
Usikuwe na wivu ya kuona wengine watumishi wanaweza kuya wanafanya vizuri zaidi yako, wala wanafanya vizuri namna yote, uwa support, uwatie nguvu. Sababu ya hiyo Mungu nawe anakuongezea neema.
Because the moment you come to fight the ministers, you become a witch and you may die premature.
Ukikuwa kwamba unaweza kuwa na akili ya wivu na baadaye unaweza kupiganisha mtu yeyote ule, unaweza kuonekana kwa vazi la mchawi na inakuletea maangamizo ya kesho na unakufa haraka.
You should always have a zeal for the Lord's glory like Elijah had. He desired God's glory, not the Baal's glory. Not his own glory.
Unahitajika kuwa na ujasiri ya kuona utukufu wa Bwana, unasisimuka katika njia zote kama vile Eliya alikuwa.
Never be tired because, never be tired of serving the Lord because you are envious of other ministers. Be tired because you are in your age to depart.
Usichoke wala ukaingiliwa na wivu sababu ya kuona kama hatua zako zimezeeka wala zimeregea, lakini ukuwe na ujasiri ya kukusudia kuona utukufu wa Bwana unasisimuka katika wengine, maana muda wako inaweza kuwa saa yote unaweza kutoweka.
This is why Didier, I can't say that I'm the only one in Bethel. There are many more who may even be better than me, who may join Bethel later, even if I depart from this place.
Chama na mimi Didier siwezi kusema kama niko mwema zaidi wala niko peke yangu mzuri katika asilia yangu. Nyuma yangu naweza kuondoka, kisha Mungu analeta wazuri kuliko mimi.
After Elijah, Elisha is there with the double portion. And God will use him more mightily than Elijah. Therefore, you are not an island. Humble yourself and let God's glory be manifested in your life.
Nyuma ya Eliya kaweko Elisha, na Mungu anaweza kujitukuza zaidi kuliko hatua ambazo ziliwekwa mbele kwa wewe ambaye unaweza kuwa Eliya. Na sababu ya hiyo Ukuwe na waraka ya kufurahia na kukaribisha wengine wanaposogea.
And you may be promoted as long as you are faithful like Hezekiah.
Na sababu ya hiyo, kwa ile akili njema unaweza kuinuliwa kama utakuwa na akili kama Hezekia.
There are some ministers of God who say maybe Elijah was like an alien, not just a normal human being. Because nowhere the Bible says maybe these are his parents. But in this chapter, he said, Lord, take away my life because I'm not better than my ancestors. It means he was not an island as well. He was a normal human being who was born like you and I.
Hakukuwa mtu mwenye anaonekana iko tofauti na asili ya kibinadamu. Haleluya. Alikuwa mtu sawa sisi kawaida, na ndiyo maana hata katika maandiko na maombi yake anasema, Bwana unichukue, maana mimi si bora zaidi kuliko watate zangu waliotoweka.
Maombi yake It means he had the ancestors, his grandpas and
Manake alikuwa na ukoo aliozaliwa ndani
but who had passed away.
waliotoweka.
That's why their parents were not mentioned, but he had them. This is why he said, I'm not better than my ancestors.
Ndio maana
The ancestors are the grandpas who produce your parents.
asema mimi si bora zaidi kuliko watate zangu. Ni kusema wale watate ni wao ndio walifanya wazazi wako wakuwe, na nyuma wazazi wako ni wewe.
So it means Elijah was born. He's a human being.
Alizaliwa ni mwanadamu.
Even James also answered that question.
Hata Yakobo naye akajibia
In chapter 5 of James,
katika 5 yake sura 5
from verse 17, 18, he said Elijah was a human being like all of us.
17 na 18 alisema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kawaida kama sote vile tulivyo.
He prayed to God for 3 years and 6 months, the rain to stop, and later prayed, and God answered the prayer. He was human being, not extraordinary human. Not like you.
Aliomba siku miaka 3 na nusu mvula isinyeshe. Alikuwa mtu kawaida kama sisi, hakukuwa pepo wala malaika, na alipoomba vile Mungu akaitimiza. Ni kusema kama tuko na asilia moja pamoja naye.
So that's the number one question which is answered, which has been confusing some people.
Ndio jibu ya kwanza ile inayochanganya watu wengine.
Another confusion, the Bible clearly says that when he ate of the bread and the water which was given to him by angels,
Mwingine mchanganyifu. Biblia inasema wazi, wakati alipokula mkate na maji aliyopewa na malaika
he got strength
akapata nguvu.
to travel for 40 nights and 40 days without having any hunger on account of the meal, not the spiritual power, but the meal he ate from the angel. It means he was not fasting, because it's like eating your lunch and you become full until you break up, you eat your supper. When you eat your supper, that's when you feel hungry. To me, the food is over from your stomach. So Elijah was not fasting for 40 days and 40 nights. He still had enough food within his stomach. That's the only confusion which many people say he fasted for 40 days and 40 nights, but wasn't fasting. The Bible says, na pia para upasome sikia, inasema hii chakula akiyetembelea misiku 40 njo akasikia njaa.
Wazi.
Ni kusema ukikula breakfast unaweza sikia njaa at lunch time. Ni kusema kama you haven't fasted because of taking breakfast which has taken to the lunch. So lunch time you are not breaking up your fasting. That's when the food is over, digestion is over. So that's the
Yes. Inamaanisha nini? Alipomaliza kula chakula aliyopewa na maagizo kwamba safari ingali mrefu. Sasa alimaliza kula chakula hiyo, Biblia inasema na akaendelea safari.
Kwa hiyo chakula, kwa nguvu za chakula, Biblia inasema.
Kwa nguvu ya chakula hiyo akaendelea safari hata siku 40, na alikuwa tu ile uzima ile chakula ilikuwa ndani mwake, wala hakushuhudiwa tena kula kingine mpaka hiyo siku zifike.
But the Bible said Jesus Christ was led in the wilderness and he fasted for 40 days and 40 nights without eating.
Biblia inasema Yesu, kwa
He was hungry, but he had not yet eaten. So for him, he was fasting. But Elijah was not fasting because Jesus went through the fasting.
Yesu yeye alipelekwa jangwani, na katika jangwani akawa mwenye kufunga na kuomba kwa siku 40. Kwake ilikuwa kwa njia ya mafungo.
Kwa Eliya ilikuwa haiko kwa mafungo.
But Moses also fasted, because for him he went without eating and he spent there 40 days and 40 nights before the Lord.
Musa naye alifunga, alienda siku pasipo kula 40, siku zilipoenea ndio akarudia katika kukutanana na Bwana.
But here the Bible clearly says that the power of the food, water and the bread which angel brought, the physical food, was able to sustain him for 40 days. It means it is not the power of prayer. He was not praying. He was traveling, not praying.
Kwa ajili ya Eliya hapa alipokula chakula alipewa na malaika, chakula aliyokula ikamuneemisha. Hakukuwa ikamuneemisha kutembea siku 40.
Kutembea haiko kuomba.
Yeye haikumuneemisha kwa kuomba, hapana.
He was not praying
Ikamuneemisha kwa kutembea siku 40 na hakula chakula.
until he reached the presence of the Lord at Mountain Horeb. That's when God came. It means he wasn't in the presence of God. He was in the journey toward the presence of God. 40 days and 40 nights traveling.
Hakukuwa katika uwepo wa Mungu, alikuwa kwa safari kwenda mahali Mungu alielekeza kwenye atakutanana naye.
But Moses was in God's presence fasting.
Lakini
Jesus was in the desert in God's presence fasting. Elijah was in the journey traveling with the food until he reached the mountain Horeb. You see the difference now? Elijah wasn't fasting. This is what the food was sustaining him.
Musa alikuwa kumlima Horebu akifunga na kuomba uwepo wa Mungu.
In God's presence.
Yesu jangwani kadhalika. Eliya yeye alikula chakula ikamtembeza tu kwa siku 40, lakini hakukuwa anafunga kwa hiyo siku.
It's like when you feel your stomach is full, don't want to eat. You are not fasting.
Ni sawa vile nafika wakati yenye unasikia hauna njaa, lakini unasikia mwengu mungali kitu kingali ndani na hauna pressure ya kukula.
Never say that you are fasting.
Usisemee bongo kama uko nafunga.
Because you are just doing dieting.
Uko nafanya ndio nani regime.
Is that understood? I hope this is also clear now.
Yes. Ile nayo iko wazi
Another point is that Elisha was not the servant of Elijah until Elijah was about to depart.
ya kufuata.
He became a servant for a short time period of time. He had another servant whom they did not mention his name. If you read from verse 1, chapter 19.
Elisha hakukuwa mtumishi wa Eliya, isipokuwa alienda kwa mtumishi wa Eliya kwa hiyo muda ambayo ilikuwa karibu na Eliya kunyakuliwa.
Is that understood now?
Ile kwa wazi.
Elijah had another servant. Elijah had another servant.
Eliya alikuwa na mwingine mtumishi mwenye alikuwa naye.
And the one he told, go and check the cloud.
Enda mwache.
Yes.
Ule ambaye alienda kumwambia wende upeleleze mawingu iko namna gani.
When Elijah was alone, that's when he left his servant. They did not mention his name.
Wakati Eliya alikuwa peke yake, ndio wakati alikuwa ameacha ule mtumishi wake.
So Elisha was anointed to become a substitute, not a servant.
Yes. Nani Elisha akapakwa mafuta aweze kuwa atakayebadilisha nini? Eliya wakati atakuwa ameenda.
As a substitute.
Lakini hakupakwa tena mafuta juu kwa mtumishi wa nani? Wa Eliya.
You understand that now?
Iko wazi.
So later, he became a servant for a short period of time as you serve the anointing of another man of God you are about to partake. That's how it is.
Kisha akakuwa mtumishi wa Eliya kwa muda mchache ule ilikuwa umefuatana mbele Eliya anyakuliwe. Kama vile mtu anakuaga kanisani iko anafanya iko mtumishi kwa mtumishi mwingine.
Is that understood?
Haleluya.
So I hope the message is now very clear. I've summarized the whole chapter of 19.
Ujumbe iko wazi.
7,000 people whom Elijah counted to be dead, they were like stones which are not having life of that zeal he had for the Lord.
Watu 7,000 ambao Eliya aliwatazama kama wamekufa hawako, walikuwa kama vile majiwe, walikuwa kama vile hawana uzima, walikuwa wamelazwa.
They are dormant. Because what made Elijah to be alive and active is the zeal he had for the Lord. May God grant you the zeal so that you can be alive in the church, not to be dormant. There are some stones in the church, but you have to stop being a stone. Become active. Have the zeal for the Lord.
Sikia pointi. Kitu kilichosababisha kwamba Eliya awaone kama hawako Wamelala juu walikuwa hawana ujasiri, hawana ushujaa ya kusimama na kutetea Bwana. Ndiyo maana walionekana kama wafu, walionekana kama hawako. Ndio maana kama mawe pasipo uzima.
Mawe without life.
Mungu akupatie neema ya ujasiri, akupatie neema ya kustawi, ili kwamba uhai wa Bwana ionekane ndani yako. Usikuwa mtu atakusabia kama uko na hauko.
Is that understood now? Be active in the Bethel.
Haleluya.
If you're in here, don't accept to become among the 7,000 who are dormant as if they are not alive. Be alive in God's service.
Ukuwe makini na mwenye kutenda, usionekane muhesabu ya 7,000 ambao walikuwa lakini hawakukuwa makini, hawakukuwa wameamka, walikuwa kama wako na hawako. Kwa sababu ya hiyo, Mungu akupatie neema, ukuwe active katika Bethlehem, kazi unayofanya.
If you have the gift of singing, join the choir.
Mungu
Be active, not to be a stone. Be Elijah. Have a zeal for the Lord.
Kama uko na kipawa ya kuimba, kutana kwaya, usikuwe kama jiwe Elia aliyeona, lakini ukuwe na ile ujasiri ya kusitua nguzo ya neema na utukufu wa Bwana.
It is your prophet. If you can preach, join the ministry of ministers who can also preach. You can be included. Joseph can include you. Be aware that God wants you to be alive in his service, not to be dead like stones.
Kama uko mhubiri, itakupasa tu usogelee hatua na kusanyiko la watumishi. Baadaye sababu ya hiyo utaongezwa na utafanya kazi inayokuwa ndani mwako. Usiwe kama jiwe ambayo isiyokuwa na uhai, na Mungu akupatie neema na mafuta.
Don't allow Elisha to be looked for when you are around here.
Wait. Usiruhusu Elisha atafutiwe mbali na wewe uko karibu, sababu ya kulala wala kwa kama jiwe wala kwa katika usingizi, batafuta Elisha mbali. Haleluya.
Elijah, it means he had a zeal for the Lord. That's why he was anointed.
Elisha alikuwa na ujasiri fulani ndani yake katika mawazo ya Bwana, na ndio inaonekana kwamba ikasababisha mbingu zimufikirie aende apakaliwe mafuta sababu ya ujasiri iliyokuwa ndani yake.
And when he became a great prophet, he got children of the prophet, they became revived. He became a revivalist. He awoke the young prophets. It means they are not around during Elijah's time. They became dormant. Elijah thought maybe they have died, but they became alive during Elisha's time.
Ndio maana sababu ya hii Elisha alipoombewa na kupata ile hatua ya mshtuko, pale pale akaenda kutana na wana wa manabii, akawasisimua na kuwatupa mbegu ya uamsho, wakachipuka. Kumbuka hawa watoto wengine wote manabii walikuwa hawahesabiliki kwa macho ya Elia, walikuwa hawaonekani. Sema amina.
So in the church, please
Kanisani na kuomba fungula masikio,
be Elisha to revive others in Jesus' name.
ukuwe Elisha wa kusisimua uamsho kwa wengine katika jina la Yesu.
May God grant you the zeal for his glory, so that wherever you may be, you'll be like a water, watering the seeds which have been dormant in the soil. In Jesus' name.
Mungu akupatie neema, Mungu akupe neema, ukuwe kama vile Elisha, kama vile maji. Kwa hiyo itakuwa kwa ni maji chemchemi ya kuchipua wengine ambao waliozofika na kupungukiwa.
I'm in conclusion that Hezekiah said, Lord, remember how I have served you
Namalizia kusema hivi. Hezekia akasema, kumbuka nimekutumikia
with faithfulness,
na uaminifu,
and I did what is right in your sight.
na nilifanya yale yaliyo mema machoni pako.
So God granted him more 15 years because he has been faithful for 39 years.
Mungu akamwongezea miaka 15, maana alikuwa tena mwaminifu katika tiraneva ya mbele. Mungu akamwongezea kenza.
So is there any reason why God should add you more years so that you can continue serving, or you need more the grace to start serving now?
Uhakikishe neema inakuwa pamoja nawe, yenye itakufanya kwamba uongezewe neema ya siku za kutumikia Bwana.
So my conclusion is saying,
Kwa mwisho namaliza hivi.
Hezekiah, King Hezekiah
Mfalme Hezekia
was not given more 15 years because he was going to serve the Lord.
hakupewa miaka 15 zingine Juu ataenda mtumikia Mungu.
God saw that it's like a ripe banana which may take long, it becomes rotten. So wanted to rapture him, to take him because he has been appreciative for the work he had done.
Mungu aliona kwamba mfano kama vile banana yenyewe ilishaivya na itahitajika tu ivuniwe kwa wakati inayofaa.
Because if it would delay, it would be rotten.
Ikikawia tena itaoza zaidi.
But because this guy had a good record of the past,
Maana huyu mtu alikuwa na ushuhuda mzuri wakati uliopita.
God granted his request, but it wasn't God's will. It was Hezekiah's will that was granted because of the prayer, previous effect.
Sababu alikuwa na ushuhuda mzuri uliopita, Mungu akajibu kusudi la moyo wake. Hata kama Mungu angekusudia, akajibu kusudi la moyo wake juu ya rekodi wala reports wala ushuhuda ya matunda aliyotembelea mbele.
The former life can spare you for more years to live.
Maisha ya ushuhuda mzuri ya mbele iliyopita inaweza kukupatia neema ya kusogezwa tena siku mbele.
The former good life with the Lord can spare you for more years to live.
Hatua ya ushuhuda mzuri uliopita na Bwana inaweza kukupatia neema ya ongezeko la siku zilizo mbele.
We learn from Hezekiah that he was faithful and godly. He did what is right in his previous time.
Tumejifunza kwa Hezekia kwamba alikuwa mwaminifu na mwenendo wake pamoja na Bwana ilikuwa imejitahidi,
And for that reason, he was given more years to live.
na kwa hiyo akapewa neema kubwa tena siku zingine kwa kuishi.
But more years to live were not effective. It did not glorify God because he was already tired.
Na hiyo miaka ambayo iliyoonekana mbele haikuwa tena ya kumtukuza Bwana, juu amekuwa amechoka.
It was his time. It was just given as a reward of the previous. So, do you have more years, or should you be given more years to live? Are you worthy for living more years?
Unahitajika tena neema kusogezwa miaka ingine mbele.
Kino kibuuzo nkibuuza nga tusaba, tuyimirire tugenda saba. Pastor agenda tuyamba mu kusaba kubanga nze maze.
Simama tuombe, simama tuombe Mungu.
Mukama waffe yeebazibwe.
Amina.
Katonda olaba ogwana kubeera emyaka mu maaso g'emyaka 15 oba Katonda gisale kubanga tokyayamba.
Unaona kama umechoka kutembea na Bwana, wala Mungu ungali nasikia ndani yako unahitajika tena neema kuongezewa kibali wala ujasiri ya kutumikia Bwana.
Ontegedde? If the moment you no longer feel the zeal for the Lord, you are about to depart, you are about to die.
Kama unasikia ndani yako tena hauna ile shauku ya kutumikia Bwana, inamaanisha muda wako ya kuishi imekuwa karibu.
You may live in a physical realm, when the spiritual realm you are dead. You are counted like 7,000 prophets whom Elijah counted to be dead.
Unaweza kuishi kimwili, lakini katika kiroho unaweza kuhesabika kama vile wale 7,000 ambao walipoteza, walikuwa wamehesabika kama hawako.
So may God grant you the zeal and be revived to serve the Lord, and may you be given more years to serve the Lord if you haven't served Him very well in the previous years.
Mungu akupe neema ya kusimama na kustawi. Kama hatua ambazo zimepita, kulikuwa hatua fulani zenye zilikuwa zimebadilika, Mungu akupatie neema ya kukutembeza tena mbele katika siku za ujasiri, umtumikie kwa hesabu ya faraja inayokuwa mbele.
Two things you are required to learn from Hezekiah if you want to live more years for God's glory.
Mambo mawili yanahitajika kwa Hezekia kama unataka kuishi kwa utukufu wa Bwana.
To learn from Hezekiah.
Ujifunze kwa Hezekia,
Be faithful and be active in serving the Lord.
ukuwe mwaminifu na tena ukuwe active. Hapana parese, ukuwe active kwa kumtumikia Bwana.
Because he did have the mindset, the attitude of serving the Lord and glorifying Him in your life first, in your lifestyle, as well as in the service you render to God. This will sustain you to live more years for His glory.
Na hii uaminifu inahesabia katika hatua ya msimamo wako pamoja na Mungu kwa uaminifu, na kisha na katika kazi yenye utakuwa unafanyia Bwana itaweza kuweka mlango ya kukusogeza na kupewa kibali ya kuishi tena miaka ingine ukiona utukufu wa Bwana.
Your intimacy. May God bless you.
Mungu awabariki. Shangilia Bwana.
I'm requesting that pastor may take the lead if he can pray for you.
Acha niombee hatua hizi.
Those who feel they lack zeal for the Lord, it's like they are being pushed. They need to be prayed for.
Haleluya.
Amen.
Kumaliza ujumbe ya leo, tuinue mikono juu.
Lift up your hands.
Haleluya.
Yesu, uyimuse emikono gyo waggulu.
Mungu ameileta hii kwetu
Katonda bireese buno obubaka gye tuli.
juu kuna watu walikuwa wamechoka,
Waliwo abadde bakooye.
wengine walikuwa wanajiuliza njia iko wapi?
Ebaga nti amakubo galiwa.
Haleluya.
Amiina.
Na wengine walikuwa wako lakini hawako,
Yes, abalala tebabaddeewo naye ate gye bali.
wakisinzia na wapo Mungu anawaona.
Ne beebaka naye Katonda ng'abalaba.
Tunaenda kuomba maombi, nasema hivi:
Tugenda kusaba essaala eyogera bw'eti.
Mungu hana ubaguzi na hana chuki na mtu.
Katonda tasosola, tewali gwakyawa.
Ameleta hii neema siku ya leo,
Yes, aleese ekisa leero.
maana hapendi kuangalia mtu wa nje,
Katonda tayagala kulaba ow'ebweru, tanoonya Elisha ow'ebweru.
na wenjo Mungu amehesabu kuwa pale.
Ate Katonda gwe ng'akubala wali mu kasanvu.
Tusogee mbele, kama uko pale sogee mbele, tuambie Mungu, neema hii ni yako.
Musembere mu maaso. Bw'oba oli awo sembera mu maaso ogambe Katonda, kino ekisa leero kikukwateko kikyo.
Mungu ni mwaminifu kukusogeza hatua zingine
Katonda mwesigwa. Waliwo obuvumu obw'okusaba okubaddewo naye nga kwabulwa.
ya maombi yenye ilikuwa na ilishapotea. Kuna ujasiri
Waliwo zeal oba okuyana n'okujulira Katonda kubaddewo naye nga kwakendeera.
ya kushuhudia Mungu yenye ilikuwa na imepungukiwa. Mwenye ametambua kama
Oyo ategedde nti yeetaaga ekisa, Katonda tayinza mumma.
anahitaji neema, Mungu hawezi kumuima. Mwenye anaenea njoo mapati yake.
Oyo awera
Sogea mbele tuombe Mungu.
ye chance ye. Sembera mu maaso,
Sogea mbele tuombe Mungu kwa ajili yako.
sembera mu maaso tusabe Katonda ku lulwo.
Hii ni invitation speciale.
Leero invitation eri special,
Haina lazima ya macho ya mtu.
teyeetaaga maaso g'omuntu,
Haina lazima ya macho ya mtu.
teyeetaaga nature y'omuntu, teyeetaaga kitiibwa kya muntu.
Haina lazima ya utakatifu ya mtu. Maana Mungu anakuongeza kitu kia tofauti.
Katonda agenda kwongera ekintu eky'enjawulo.
Mungu abarikiwe siku ya leo.
Zeal for the Lord.
Kuna neema kubwa inashuka siku ya leo.
Waliwo ekisa ekipya kizze leero.
Utarudia hii maneno ikupatanishe na Mungu.
Oddemu ebigambo bino bikusisinkanye ne Katonda.
Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itaanza kushiriki saa hii,
Waliwo amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu gagenda tandika okukolako, gagenda kutambuza entambula ate mu maanyi mu kuweereza Katonda.
itakutembeza safari ya neema na ujasiri kwa kutumikia Bwana. Wengine watajiuliza ulifanyaka nini?
Abalala bajja kwebuuza wakikola otya?
Wengine watajiuliza nani alikuombeaka, na atakosa kujua kumbe ni siri ya neema ya utambuzi na unyenyekevu.
Abalala bajja kwebuuza ani yakusabira? Ajja kubulwa okutegeera kumbe kyama ekyokwawula, ekisa ky'okwawula n'okugonda.
Rudia maneno haya.
Ddamu ebigambo bino.
Ee Yesu Kristo, niko mbele ya uso wako, ninashuka chini ili wewe uinuliwe.
Ayi Yesu Kristo, ndi mu maaso go, neetowaziza osobole okugulumizibwa.
Siku ya leo umesema nami, unisamehe Bwana kwa iliyopata roho yangu,
Olunaku lwaleero oyogedde nange, onsonyiwe Mukama okwakutte omutima gwange.
nikawa mdhaifu, nikionekana mbele yako lakini sionekani, nikikutumikia lakini hatua zangu zinakuwa dhaifu.
Bwe mbeera munafu, bwe ndabika maaso go naye nga sirabika, bwe nkuweereza naye ate enta zange ne zibeera nafu.
Ninakumbuka kuna siku ambazo nilitenda mema, nilisimama pamoja nawe.
Nzijukidde waliwo ennaku nakola ebirungi, nayimirira wamu naawe.
Asante Bwana, maana uliniona kwa siku zile.
Weebale Mukama kubanga wandaba mu nnaku ziri.
Unikumbuke Bwana, siku ya leo niipokee neema mpya ya kutembea nawe,
Onzijukire Mukama olunaku lwaleero, nyanirize ekisa ekipya eky'okutambula naawe, nsobole okujjulira
ili nikushuhudie na generation ambazo zimekuya nyuma.
ate n'omulembe ogugenda kujja oluvannyuma.
Unipe neema ya kuwa kama Elisha ambaye anaenda kuchaguliwa ili afanye mambo makubwa ambayo Eliya hakuweza.
Ompe ekisa okubeera nga Erisa, ye agenda kulondebwa akozese eby'amaanyi Eriya by'ataasobola.
Ee Yesu, unijaze neema yako, acha Roho wako anivike nguvu leo na upendo wako unitembelee tofauti.
Ayi Yesu, onzijuza ekisa kyo, omwoyo gwo anyambaza amaanyi leero, okwagala kwo kunkyalire mu ngeri y'enjawulo.
Na mombea mama huyu Masia, umujaze neema mpya, kibali mpya, upako mpya, mzigo mzito mpya, katika jina la Yesu.
Sabira n'omukyala Mukama omujjuza ekisa kipya, favour mpya, era obubaka bupya, amafuta mapya mu linnya lya Yesu Kristo.
Na mombea mama Masia,
Musabire ono omukyala W'ekisa n'obulamu.
Wabarikiwe wanapotoka, wabarikiwe wanapoingia, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Era oweebwe omukisa oweebwe omukisa ng'oyingira. Mu linnya lya Yesu Kristo. Amina.
Shangilia Bwana anayehusika.
Kubira Katonda engalo